Sasa hivi swala kubwa limekuwa linalalamikiwa kuhusiana na waamuzi na mengi tunayaona. Unakuta mwamuzi pale ambapo panastahili kuwa penati anaweza akapita hivi hivi tu, au pengine inaweza ilikuwa sio penati, yeye akasema ni penati. Mambo mengi yanatokea na waamuzi, inasemekana huwa mnakula sana mlungula. Mnapigiwa simu, mzigo umeingia, haya unawanyonga timu nyingine.
Kuna vitu vingine ambavyo kuna watu wengine hapo, ndio kama nilivyosema juzi, nilikuwa namwambia, nimesema Kasongo, msemaji wa TFF sio?
Msemaji ni Clifford Ndimbo, mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo
Huyo mwingine ndio nani? Mtendaji mkuu wa bodi ya ligi. Alikuja hapa kwenye mechi ya Azam na tunacheza na timu yetu ya jiji, you know?
na Dodoma Jiji.
Sasa mimi kuna vitu kabla, unajua Mtibwa inaniuma sana. Nilipandisha mwaka 95 Singida.
Ulipandisha Singida.
Yes, akasemaje?
Wewe ulikuwa kama nani?
Mimi referee akasema ulipandisha usiseme, nikamwambia sasa ni watu hawajui.
Ah, ulikuwa referee.
Zamani kulikuwa na maagizo. Unajua vitu vingine tukiwa wa kweli sisi wengine kama sisi watutafute tunaweza tukawapa habari sana sana. Kulikuwa na maagizo. Pengine anatoka Fati wakati ule au anatoka kwa mkuu wa mkoa. Mimi hawezi kunidanganya mtu. Kwa sababu mchezesha mpira kwa mfano, yeah.
Sorry, ni hapo hapo nikuulize. Kwa hiyo ni kweli waga mnachukua pesa?
Wala atakayesema huyo asali. Kwa sisi ambao tunasali lazima wakati mwingine tuwe wa kweli.
Lakini waamuzi wanachukua.
Rushwa ipo. Maana unajua hata hivi nikisema kwa nini anasema? Lakini Mungu anasema sema. Sawa? Ukiniambia mimi kusema rushwa haipo nitakuwa ni mwongo tena nikisema nisiende hata kanisani.
Unasimama kwenye ukweli.
Tupige wakati mwingine tukubali. Mimi ni Mnyakyusa. Sasa ukisema Mnyakyusa hapendi pombe utakuwa ni mwongo. Ukisema Mnyakyusa hajui kuimba wakati wanajua kuimba. Nyumba nne tano sita na makanisa. Si unajua Mbeya tena? Sasa leo useme Mbeya hapana, tufike mahali. Wakati mwingine tuambizane. Wewe kwenu utabao nini Kigoma? Sasa ukisema Kigoma sio wabishi, hivi kweli? Kwa hiyo tufike mahali kusema rushwa iko kwenye mpira na sio tena mpaka kwa wachezaji. Wachezaji wananunuliwa. Mimi hivi mtu anadanganya.
Wewe hivi ushawahi kukutana navyo pia?
Nimekutana na vyote.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Miaka hiyo ya 90 nachezesha. Ipo
Haya, sasa hapo hapo ungetuambia wewe ni tukio gani ambalo ulikutana nalo wakati unachezesha mpira mpaka leo wewe ukilifikiria tukio hilo huwa linakusikitisha sana?
kitu ambacho mimi kiliniumiza sana. Kwa mfano, kuna matukio mengi mengi lakini nitasema machache. Nilipangwa mechi moja mimi hapa ya Pan Africa na Syria mwaka 91. Ukisikia wanaposema refa na uzalendo lilizaliwa na mimi. Nilipangwa hiyo mechi, atakayeshinda siku hiyo ndo anapanda daraja. Sasa angalia mimi CDA ndo nilileta hapa mjini. Leo nikapangwa mimi. Angalia nilivyoheshimika. Wakati wa katibu wa chama cha mpira wakati alikuwa anaitwa Lubega. Akasema sasa hiyo mechi tumekupa wewe, nikamwambia lakini wakati ule refa wa nyumbani achezeshi, lakini nikaaminiwa mimi. Wakasema sasa wewe tunakupa wewe mechi. Niliwaza sana itakuwaje. Katibu wa chama cha mpira, katibu wa timu ya Pan Africa, nakumbuka 91, unajua nakumbuka. Alikuwa anaitwa Saidi. Saidi aliwanunua wachezaji wa CDA watano. Akawapa shilingi 10,000 mbele yangu. Ndio.
Mwaka 91 hiyo.
91. Akaniambia refa, unaona hii mechi sisi ilivyokuwa rahisi. Nikamwambia sawa. Mimi walinionga pia, lakini sitasema hela.
Ila ulichukua na wewe ukaweka mfukoni hapo.
Nilichukua wakanipa. Na CDA nao wakanipa. Lakini na CDA niseme, CDA walinipa shilingi 15,000. Wakijua mimi si wa nyumbani.
Wewe kumbe waamuzi mnakula sana jamani.
Ukikataa ni mwongo. Nasema hivi tatizo lake watu hatutaki kusema ukweli.
Ushawahi kuchezesha hii dabi ya Kariakoo?
Simba Yanga. Mimi nilikuwa napenda nisiongelee. Naomba nipe hizi za pembezoni kwanza.
Tunataka tufahamu tu ushawahi kuchezesha na we kama refari, kama uliwahi kuchezesha, pressure inakuwa vipi ukijua kwamba kesho naenda kuchezesha Simba na Yanga?
Okay, iliwahi kutokea mwaka 93 nadhani.
Ilikuwa mechi inapigwa wapi hiyo?
Dar es Salaam ilitengenezwa hivi.
Da.
Kwanza pale Ismail Hotel paliwekwa ulinzi. Ulinzi kusema referees lazima wasiongwe, alikuwa kuna Taji Bakari akina Mwenda, sio? Polisi, yani referee wasiongwe na polisi walikuwepo kwa ajili ya ulinzi. Ndio nasema mpira wacha tuupokee, lakini una dhambi.
Lakini ulichezesha?
Ndio maana sina kusimulia sasa ilivyokuwa iliyotokea. Wakati ule pana ulinzi pale sasa, ili tusipate hongo. Kuna mtu mmoja saa kamili saa 12 alitoka Kigoma, amechafuka sasa. Ana begi lake, sisi tunakuja akajifanya ametoka Kigoma anatafuta chumba, kumbe ana hela za Yanga.
Katumwa.
Nasema mimi naweza nikaandika history kitabu. Lakini pale baadaye akatuamsha, kuna hiki chenu hiki, ilikuwa saa 6 nadhani usiku. Lakini baadaye mmoja kati ya wale polisi kapewa hela za Simba, katugongea, tukafikia amekuja kutukamata.
Mimi kuangalia nisema hapana, mimi na hela zenu sitaki sana niseme hela nazikumbuka. Lakini matokeo yake tumechukua, lakini Yanga ilifungwa 3-0.
Mtazamaji unaona kumbe yako mengi tu haya mambo bwana.
Anga zipo, atakayekataa mchawi.
Hayajaanza sasa hivi, toka huko nyuma bwana. Bwana Mwansasu, kingine ambacho nimekuuliza bwana, kwanza wewe ni nani ambaye mwamuzi gani anakukosha sana kwa hapa Tanzania?
Waamuzi wale ni wazuri. Watu wengine wanasema labda waamuzi sio wazuri sana. Vitu ambavyo waamuzi wetu kidogo vimewapa hakuna matukio sana.
Ungeweza kututajia basi hata mmoja yule ambaye kwako unaona huyu yupo fair.
Mimi hata hao vijana wangu, hata assistant referee yupo kijana mmoja anaitwa Simon. Charles Simon.
Anatokea wapi?
Anatokea Dodoma, ni kibendera mzuri sana yule mtoto.
Dodoma. Kwa hao ambao tunawaona wakubwa ambao wana yumo Ya
Na yeye yumo huyo mkubwa, Charles Simon. Lakini kuna kijana mmoja anamuita si La Liga, si nani kijana Arajiga, anakwenda vizuri.
Arajiga, Ahmed Arajiga.
Kitu ambacho kinapotezea marefari pia hawathaminiwi. Yaani leo akifanya kosa moja tu hafai. Hatuendi hivyo. Kwa sababu mpira wakati mwingine sio sheria tu. Mpira wakati mwingine ni akili. Sisi alikuja mkufunzi mmoja kutoka Ghana. Alikuwa anaitwa Mega Lamte. Alisema mpira kuna mahali unachezesha sio kwa sheria tu, unatumia akili.